Hata mwaka wa fedha uliopita 2016/17 wameendelea kutuchangia kwenye miradi ya barabara. Mwaka huu tena leo hii mnashuhudia kwenye miradi ya umeme. Tunafarijika sana kama serikali. Mimi kwangu kama katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango ni kuzitafuta hizi hela kwa hali na mali na kuzielekeza kwenye miradi ya muhimu kama hii. Sasa ninapozipata za msaada kama hizi huwa natamani na kulia kuzipokea, kwa sababu ni hela ambazo sijatoa jasho kukopa na kuanza baadaye kuja kurudisha deni. Hapana, ni wao wametuletea kama msaada. Kwangu mimi ni faraja, lakini kwa serikali kabisa kabisa ninawashukuru hawa wenzetu wa European Union. Lakini pia na zile nchi zingine ambazo nilizitaja pale Sweden na zingine ambazo na wao wameweza kutuchangia kwa utaratibu huo. Si hivyo tu, hii ni hela kwa ajili ya REA. Iko hela tena nyingine huwa wanatuchangia kwa ajili ya GBS. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kiasi gani wanatusaidia katika juhudi zetu za maendeleo kama taifa. Naomba nitoe taarifa kidogo tu kuhusiana na wakala wa umeme vijijini, wakala wa nishati vijijini. Wakala ulipokuwa ukianzishwa mwaka 2008 ni asilimia 2 tu ya population iliyokuwa imeunganishwa na umeme. Hivi tunavyoongea sasa hivi 2017 asilimia ni 49.3 mwaka 2008. Hapo ni umeme vijijini. Kitaifa mwaka 2008 ilikuwa ni asilimia 10. Hivi tunavyoongea sasa ni asilimia 67.5. Mwaka 2008 vijiji vilivyokuwa vimeunganishwa na umeme, huduma ya umeme, vilikuwa ni vijiji 400 mwaka 2008 kipindi REA inaanzishwa. Hivi sasa tunavyoongea vijiji ambavyo vimeunganishwa na umeme ni vijiji 4395. Unaweza ukaona ni kwa namna gani serikali imefanya jitihada za kutosha kupeleka umeme, kupeleka nishati vijijini. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa zimefanywa na serikali. Na mimi kwa niaba ya wizara ningependa kuwashukuru sana hao wenzetu wadau wa maendeleo kwa juhudi ambazo wamekuwa wakizionyesha na kuiunga mkono serikali. Lakini pia niwape takwimu zingine ambazo tunategemea ifikapo mwaka 2020, mwaka 2020 vijiji vyote Tanzania, vijiji vyote ambavyo ni takriban 12,000 vyote vitakuwa vimeunganishwa na umeme mwaka 2020. Sasa ukiangalia REA 1, REA 2 na hii REA namba 3, mkakati wake ni huo, kuhakikisha vijiji vyote vinaunganishwa na umeme ifikapo mwaka 2020. Na dalili ni njema kwa kuwa tayari mnaweza mkaona wanatusaidia, na sisi serikali tunafanya juhudi kupitia ule mfuko wetu, ule mfuko ulioanzisha REA, kuhakikisha tunaweza kutimiza hayo malengo tuliojiwekea. By 2020 vijiji vyote kwa asilimia 100 viwe vimeunganishwa na umeme. Na swala la umeme halihitaji kuanza mjadala hapa. Umeme unahitajika tangu jana. Maana ya umeme inajulikana. Unapokuwa uko na nishati hii muhimu, ni kichocheo kikubwa sana cha maendeleo. Ukitaka kukuza uchumi wako, instrument moja wapo ni kuhakikisha umeme, nishati inapatikana kwa wananchi wako, biashara na matumizi mengine kama inavyojulikana.